Jambo na karibu popote pale ulipo ambako na tufuatilie hivi sasa. Utakuwa ni moja ya watu unaozipata taarifa zetu kwa wakati sahihi kama tayari umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe ili kuwa miongoni mwa wale wa kwanza kuzipata taarifa zetu pindi ambako tunaziweka kwenye channel yetu kubwa zaidi. Endelea kutufuatilia, lakini una nafasi ya kuyaacha maoni yako pindi ambako unazisikia taarifa mbalimbali, na kama unao mtazamo binafsi, maoni yanaruhusiwa kuhusiana na kile ambacho utakuwa umekiona moja kwa moja kupitia hapa kwenye channel yetu pendwa kimichezo, na tumekuwa tukifanya hivyo mara zote. Kambi ya Simba huko Misri katika jiji la Ismailia inaendelea vyema kwa mujibu wa taarifa tunazozipokea. Hii ni mara baada ya kucheza mchezo wao wa nne wa kirafiki na unaodaiwa kuwa huenda ukawa wa mwisho wa kirafiki wakiwa huko na kupata ushindi wa magoli 2-0. Kocha wa kikosi hicho Zaron Maki amesema kuwa muda wa wiki mbili waliofanya maandalizi wakiwa Ismailia Misri, kuna mabadiliko makubwa katika kikosi chake tofauti na msimu uliopita au alivyoikuta na wakati anaanza kazi. Zaron Maki anasema mara baada ya kumaliza maandalizi yao huko Misri watakuwa na mechi ya kimataifa ya kirafiki siku ya Simba Day, na anaamini wataonyesha kiwango bora pamoja na kufanya vizuri. Amesema mara baada ya hapo watakuwa na muda mwingine mfupi wa kufanya maandalizi ya kutosha dhidi ya mchezo mkubwa wa Tanzania dhidi ya Yanga maarufu kama Dabi, ambao wako tayari pia kuweza kumenyana nao kwa sababu ndio ambao kwa kiasi kikubwa watakipiga kunako Agasti 3 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na mnukuu anasema, katika kufahamu umuhimu wa mchezo wa Yanga nimetenga muda wa kutosha kuangalia baadhi ya mechi zao za msimu uliopita, ikiwemo zile nne zote ambazo walicheza na sisi, amesema Zaron, na kuongeza kuwa ninazo taarifa zao na nafahamu vitu vingi kutoka kwao vya msimu uliopita mara baada ya kuangalia mechi kupitia runinga pamoja na vile ambavyo wapo msimu huu. Naenda kufanya nini hilo tusubiri hadi siku ya mechi, kwani hizo ni kama silaha zetu Simba tu, naandaa na kuhakikisha tunafanya vizuri na kuchukua taji kwanza kama malengo yetu yalivyo msimu huu. Katika hatua nyingine, Zaron amesema kuna mabadiliko tofauti na ilivyoanza kazi kwenye mazoezi kambi yao hapo Misri, kwani alianza mazoezi mengi magumu ili kutengeneza miili ya wachezaji kuwa katika ushindani. Amesema katika eneo hilo amefanikiwa na ratiba iliyopo sasa ni mazoezi mengi ya mbinu na kufunga kuweza kuifungua miili ya wachezaji, ila kila mmoja kuweza kutamani pia kucheza mpira katika malengo anayohitaji. Napongeza wachezaji wangu, kila mmoja amejitoa kwa nafasi yake kufanya vile ambavyo nahitaji. Sasa wengine wanauelewa hadi nimevutiwa na kufanya nao kazi. Ni jambo la kuona tunaishi kufanya kazi kama vile ambavyo nahitaji. Hayo anayozungumza Zaron Maki. Anasema tumebakiwa na wiki moja ya mazoezi ambayo ni wiki hii, ambako anasema atafanya masahihisho na marekebisho mbalimbali kabla ya kurejea Dar es Salaam. Tuwe tayari kwa mashindano ya ndani na nje. Ndani ya hii wiki tunaweza pia kuendelea kufanya mazoezi na kuwa tunaanza ratiba ya kurudi Tanzania kwa ajili ya kucheza mechi ya kimataifa ya kirafiki siku ya Simba Day. Mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi siku hiyo ili kushuhudia timu yao yenye mabadiliko makubwa katika maeneo mengi tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita. Naamini pia mashabiki wetu wote ambao watakuja uwanjani watafurahi kuona timu yao ikiwa na mabadiliko, kwani tunacheza na moja ya timu iliyofanya vizuri kwao. Hayo ndio ambayo ameyazungumza Zaron Maki, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, wakati akiwa huko Misri kufanya naye mahojiano kuhusiana na kile ambacho kwa kiasi kikubwa ni matarajio na mategemeo yake kuelekea kwenye msimu wa 22-23, huku pia akiwa na kazi ya ziada ya kuweza kurejesha furaha kwa mashabiki wa Simba ambao kwa kiasi kikubwa ilipotea katika msimu uliopita mara baada ya kushindwa kunyakua kikombe chochote kati ya ligi kuu, lakini pia hata kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini kwa kiasi kikubwa pia wanayo nafasi ya kuhakikisha kwamba kila kitu kwa upande wao kinakwenda sawa na lile ambalo limepangwa linaweza kuwa sehemu ya majumuisho ama marekebisho makubwa ya kikosi chao, huku taarifa za Tadeo Lwanga, Chris Kope, Mushimba Mugal pamoja na Meddie Kagere zikiwa ni rasmi sasa. Simba ametangaza kuweza kuachana nao kutoka kwa ofisa habari Ahmed Ally, ambao anasema kwenye mazungumzo ya mwisho juu ya kuvunja mkataba wao huo kwa ajili ya kuweza kuachana nao mara baada ya kocha kushindwa ama kutokuridhishwa na kiwango chao, kitu ambacho pia kinafanya kocha huyo kuingia sokoni kumtafuta striker mwingine, huku bado akipambana na striker kutoka Vipers, si mwingine ni Manzoki ambaye bado Simba wana imani na matumaini ya kuweza kumpata. Hiyo ni yale ama hayo ni ambayo pia tumekuwa tukiyapokea mpaka hivi sasa. Yeye mchezaji tumaini lake kubwa ni kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini klabu yake ya Vipers bado imekaza na kuona namna gani ambavyo wenyewe wataridhishwa na kile wanachokitaka kutoka kwenye mkataba wa mchezaji huyo ambao unatarajiwa kumalizika mwezi Oktoba. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Niandikie moja kwa moja, nitayasoma. Mimi ni Mr. Informer, nitakuwa hapa.